Wakenya wacheni niwaambie ukweli, na mimi nawaambia ukweli mbele ya Mungu, mbele ya Mungu. Nimekuja kujua hawa viongozi wetu kwa nini wanataka tukue na chuki kila wakati. Mimi nimekuja kujua haki ya Mungu, nimekuja kujua. Ha? Unajua ni kwa nini nyinyi kwanza jamii yangu ya Wakalenjin, wacheni niwaambie, hawa watu wanataka tukosane na hawa watu wa Kikuyu ndio tusianze kufunguka macho tujue ukweli wa mambo. Unajua leo nilikuwa mahali panaitwa Gikambura. Gikambura ni sehemu nilisikia ni ya Kikuyu, huko Kikuyu constituency. Ya huyu kajamaa kanaitwa Kimani wa Ichung'wah. Nawaambia wacheni niwaambie, sisi tunasema mambo ya two term huku kwetu Bomet. Tunasema two term pale huku mahali tunaita Kericho. Tunasema two term huko. Wacheni niwaambie, haka kajamaa kamefanya kazi na ni kerevu. Sisi wakati tunakuja hapa kuletewa mambo ya two term hapa na upuzi imejaa huku sehemu yetu ya Kalenjin. Ati wanataka tuchukie Wakikuyu. Na pia ni kikundi hivi kameshikana kakina Omar, kina Cherargei, kina Oscar Sudi, kina hao watu wengine. Ati tuchukie hao Wakikuyu. Wacheni niwaambie, sisi ujinga yenye tuko nayo ni kusema two term na hakuna maendeleo. Nilitembea huko mpaka mahali kunaitwa Kabete, mahali kwa jamaa anaitwa Mashu wa Machukuru huko. Na kuambia barabara zimetengenezwa. Zimetengenezwa my friend. Na kuambia tuko nyuma. Sisi tuko nyuma. Sasa sisi wa Kalenjin tusipoerevuka, hata hii heri kiti hii tupatie Mkikuyu hii ya urais, kwa sababu ukiangalia wakati wa Emilio Mwai Kibaki barabara at least zilitengenezwa. Kumbe hao wakubwa wetu ma MP, ma governor ndio watakai kufanya kazi. Lakini hapa tunaona ni kama Mkikuyu ndio anayechukuanga pesa yote. Hakuna. Nilikuja kujua hao watu wanga wanapatiwa pesa equally, lakini hawatakai kutufanyia kazi. Alafu hapa jamaa anakuja anaanza kutuambia sijui nini. Wanataka ati Mkikuyu akuwe 41 against 1. Hakuna kitu kama hiyo. Wacheni tuambie, hatutafika mahali hapo. Wakikuyu ni ndugu zetu, ni dada zetu. La hatuwezi tukachukua timishale tu, tudunge ama tuchukue kisu tudunge Mkikuyu mwenzetu. Hakuna. Kama mnataka tuseme ni ukabila ati sijui ni 41 against 1 hawa Kikuyu. We are all Kikuyus. Wacheni niwaambie Wakalenjin, tuache hiyo ujinga. Na Wakenya wengine kama Wamasai, Wajaluo, ulizeni huyo gavana wako amekuletea nini kwa hiyo kaunti yako. Uliza huyo MP amekuletea nini kwa hiyo constituency yako. Waache hiyo mambo ya kuleta mambo ya ukabila hapa. Na mimi najua hiyo ndio target. Ndio hawataki tujue Wakikuyu si tuchanue. Ukiangalia hata wakati wa Kibaki barabara ziliendelea vizuri, uchumi ilikuwa sawa. Kuja wakati wa Uhuru Kenyatta, huyu mlikuwa mnasema sijui alikuwa ameiba. Uhuru Kenyatta alitengeneza bado mabarabara, mashule ilikuwa sawa, infrastructure zilikuwa sawa. Saa hii wakati wa huyu mtu wetu tunashinda tukisema mtu wetu, mtu wetu, Chebwabo, mtu wetu, Chebwabo, mtu wetu. Ametusaidia na nini? Alafu tunataka kusema hata tu hapa tutam, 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 tutakula. Tutengenezee sisi tunataka mtutengenezee kaunti zetu. Na constituencies zetu na wards zetu. Tukae vizuri kama watu wa mlima. Sasa hapa mambo ya chuki mnataka kutuletea mambo ya chuki hapo ndio tusijue ukweli. Nyinyi mtaenda na mtaenda. Hata 2027 tutaingisha Mkikuyu. Hata hatutaki kujua atatoka wapi. Sisi Wakalenjin ni kama unapatiwa nini mti ya tunda, ukate tunda, unakata mti yote. Unataka kwenda kukulia kwako peke yako. Utaki kusaidia Wakenya wale wengine. Hiyo ni kitu hatutakubali 2027. Lazima mtaenda nyumbani.